Jamani, kundi lipungue hapa. Naombeni sana. Hapa mpungue hapa, anaenda basi.
Na Askofu Gwajima ambaye ndiyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Kawe na mimi Tarimba Abbas kwa upande wa Kinondoni, tumepokewa vizuri na wanaohusika na masuala mazima ya uchaguzi katika wilaya ya Kinondoni. Tumeweza kurejesha fomu zetu na tayari tumeweza kupata uteuzi rasmi, na kwa hilo tunaishukuru ofisi ya mkurugenzi wa manispaa. Hivi tutasubiri mpaka tarehe inayohusika na kuanza kwa kampeni ili tuweze kuja kuambia wananchi wa Kinondoni mimi binafsi nina yapi ya kuambia, na nina hakika hata Askofu Gwajima atasubiri siku rasmi ya kufanya kampeni ili tuweze kuja akazungumza na wananchi wa Kawe. Msione kama namsemea, lakini ni pacha mwenzangu, tuko pamoja.
Naam.
Unless kama kuna swali ambalo ni very specific kwa askofu.
Kwanza, maisha ni hatua kwa hatua na kila hatua ina changamoto zake na ushindi wake. Hatua ya kwanza ya kuleta fomu tumemaliza. Hatua inayofuata basi tutawajulisheni ni hatua gani tutafanya baada ya hapo. Nafikiri mngesubiri kidogo ili hatua inayofuata tuwajulishe, lakini kila hatua tuliyochukua imehakikishwa na ni hatua imara.
Tafsiri ya maandamano ya leo kile kijiji kilichokuwa imetolewa, labda unaweza kuizungumziaje?
Nikushukuru sana watu wote ambao wamependa kuja kama waandishi wa habari ili kutuona wakati tunarudisha fomu. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Labda askofu, tunapenda kufahamu muunganiko wako wewe na Tarimba unamaanisha.
Na urafiki wetu haujaanza sasa hivi, tumeanza muda mrefu. Yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo, tunashirikiana katika mambo mengi. Alafu ni pacha wangu sasa. Utakapomwona Kinondoni, utaniona mimi Kinondoni. Utakaponiona mimi Kawe, utamuona yeye Kawe. Kwa hiyo tuko wote. Alipo Tarimba nipo mimi, na nilipo mimi Tarimba yupo.
Na Jumapili ndio maana ukamwalika kwenye kanisa lako, labda nini kilichotokea kilichodhamiria katika kanisa lako, hasa Mheshimiwa Tarimba alipopanda kwenye madhabahu?
Kila mtu anayetaka kwenda msikitini au kanisani hahitaji kualikwa. Sisi ni marafiki, tuitembeleana kama marafiki na kubadilishana mawazo kama marafiki. Asante sana.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika